Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Dr. Tedros amesema kwamba kuweza kutuma pesa kwa jamaa zake waliokuwa na njaa katika eneo la Tigray nchini Ethiopia. Dr. Tedros, kabila la Tigrayan, alisema eneo hilo limefungwa kabisa kwa miaka 2 tangu kuanza kwa vita na watu walikuwa wakiteseka. "Nina jamaa wengi huko, nataka kuwatumia pesa, siwezi kuwatumia pesa, wanakufa njaa, najua siwezi kuwasaidia," Dr. Tedros alisema. "Sijui hata ni nani aliyekufa au aliye hai," alisema huku akishindwa kuzungumza nao. Mzozo huo ulianza Novemba 20, umesababisha vifo vya maelfu ya raia na kuacha mamilioni wakihitaji msaada wa chakula. Mkoa umekuwa bila huduma za msingi kama vile umeme, mawasiliano na simu za benki. Mapigano yalianza tena wiki hii baada ya miezi kadhaa ya utulivu kufuatia mapatano ya kibinadamu yaliyokubaliwa mwezi Machi kati ya vikosi vya Tigrayan na serikali ya Ethiopia. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia NiaMedia, pasipo usahau kucomment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.